Walimu wa shule za chekechea kote nchini wanahudhuria kongamano mjini Nakuru ili kupiga msasa mtaala. Kongamano hilo limewahusisha washikadau wote katika sekta ya elimu ikiwemo tume ya kuwaajiri walimu TSC na vyama vya walimu humu nchini. Hivi sasa tunaungana naye Evans Asiba aweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na yanayoendelea katika kikao hicho. Asiba.
Shukran sana Mashirima Kapombe. Tulipo bado tunishile kule tuliko tukwambia hapa awali kwamba kongamano hili la walimu lilianza mwendo wa saa 4 leo asubuhi, ambapo limeshirikisha walimu kutoka zile majimbo 47 pamoja na vyama vile vya kuwakilisha walimu nchini na pia wamwajiri wao ambaye ni pia wamehudhuria kongamano hili. Na moja kwa moja tu tunaweza kujiunga na yule mwakilishi wa walimu hawa Lawrence Otunga aweze tu kutuambia kufikia sasa ni mambo yapi wameweza kujadili na kuelewa na kufikia pengine majira kama haya. Na tukinapoanza tu tuambie mkutano umekuwa vipi tangu mlipoanza saa 4, sasa ni saa 7?
Niko na furaha tele, wageni wamekuja vizuri, tena mkutano unaendelea ndani ya hall, unaweza sikia sauti. Walimu wamekuja kutoka kaunti mbalimbali, na tena naweza kushukuru tume ya kuajiri walimu Teacher Service Commission, wamechukua muda wao, wamekuja na tena wako ndani ya ukumbi kuongea na walimu. Tena Kenya Publishers Association pia wamekuja, na naweza sema ya kwamba hatujafurahishwa kwa sababu kuna wageni walio alikwa wakuje waongee na walimu. Gavana wa Nakuru hatujafurahi kwa sababu tulimwalika wiki 3 zilizopita, tukaambiwa atakuja kwa mkutano. Asipoweza kukuja, anaweza tuma mwakilishi wake. Tumengoja wakati huu, hakuna communication. Sasa Nakuru ndio kaunti yenyewe walimu wa chekechea hawajaajiriwa. Tumesikia walimu wanafanya interviews. Tungependa kujua kwa nini interviews inakuwa announced secretly. Walimu kutoka sub county tofauti tofauti hawajui chenye inaendelea. Wengine hawajui kuna interviews, wengine wanajua. Na tungependa kujua kwa nini kaunti ya Nakuru haijawahi ajiri walimu tangu 2013, since devolution. Hii pesa ya chekechea inaenda wapi? Sasa bwana governor, tujafurahi na tungependa utuombe msamaha. Walimu wako wanalia sana. Tena PS wa education, kuna policy wa ECD yenye ilikuwa launched na Ministry of Education. Tuliwaita wakuje waongee na walimu wa ECD about the new ECD policy. Sasa tumefurahi sana, mkutano unaendelea, walimu wamekuja, wamefurahi. Tena tuna matarajio mengi baada ya mkutano.
Vile ulivyosikia, huyo ni mwenyekiti wa chama cha walimu nchini wale wa shule za chekechea akiweza tu kutuambia ile tathmini ya mambo yalivyo katika mkutano huo, na pia tutazalia hapa kuhakikisha kwamba pengine hapo baadaye tuweze kupata kiundani taarifa hizi, na wakiweza tu kulalamikia ukosefu wa mwakilishi yeyote katika serikali za jimbo, tukijua kwamba hao ndio waajiri wao. Tutafuatilia hayo yote kujua kwamba ni yapi yanayojiri kutoka jimbo la Nakuru. Kwako studio langu ni Evans Asiba.